Zetu wa upande wa pili wasimalizi maneno, wakaongea mpaka wakakosa maneno ya baadaye. Kama wana akili na kama wana kumbukumbu, Yanga usiiwekei zamana au ukamchukua mkeo ukamweka zamana, lazima atachukuliwa. Yanga kwa ushindi unapatikana muda wote, dakika yoyote, saa yoyote.
Shida ilikuwa wapi haswa katika michezo miwili ya Tanzania Bara kati ya Azam pamoja na Tabora United?
Ya, siwezi kusema kulikuwa na shida wakati wakiita ni football. Football ni mpira wa kudunda. Football ni mpira ambao unaamuru matokeo yoyote, draw, kufungwa, kushinda. Endapo utapata matokeo ya aina yoyote, lazima ukubaliane nayo na usiitukani sana timu yako. Aidha wachezaji usiwapondi, usiwatukani, hapana, bali uwapongeze kwa kile walichokifanya, kwa sababu wenyewe ni binadamu, wamefanya kazi kutafuta ushindi, umekosekana. Walioupata wamefanikisha, wamepata. Na ndio maana tunasema kwamba Yanga ni timu ambayo haikati tamaa na spidi yake iko pale pale. Walituita sisi tunakula madawa ya kulevya, walituita sisi tunajidunga masindano, wametuita sisi wazee, wameita Yanga ni timu ambayo imeshuka kiwango. Ile wamesahau kama wakati Yanga inashinda imeanza 2-1-1 mpaka kuja kufungwa, wakaita majina yote hayo. Ila sasa hivi Simba inachukua ushindi wa 1-1-1-1. Wanasahau kama na Yanga alipitia huko wakaitukana Yanga, ila Simba wanaipa ubora kwa kushinda mechi 1-1. Sijui unanielewa blaza? Ndio maana hao wenzetu wakiongea swala la mpira huwa kwanza mimi nafikiria, je, wanaujua mpira kweli? Kama wanaujua mpira basi Real Madrid isingefungwa mechi 3 sijui 4. Aidha juzi Barcelona ilifungwa. Kwa nini zile timu nazi zinajua mpira, zinajua kila kitu cha mpira, zina mbinu zote za mpira, ila kwa nini zinafungwa? Ndio matokeo ya mpira yalivyo.
Kocha mpya ndani ya klabu ya soka Young Africans na ushindi wake wa kwanza tangu amewasili katika ligi kuu ya Tanzania Bara.
Ndio
Mnamuonaje falsafa yake ya namna ya kufundisha ndani ya kikosi chake kipya cha Young Africans?
falsafa ya kocha mpya wa Yanga. Kwa mimi Omari, mshabiki wa Yanga, nimeipenda kwa sababu ni falsafa moja ya kukushambulia. Hataki mpira urudi nyuma, hataki mpira urudi kwa kipa, anataka mpira uende golini kwa mpinzani. Na endapo wakifika golini, hataki yale mambo ya madoidodoido, hataki. Mpira unapofika kwenye boksi, onyesha tukio. Ukikosa umekosa, ukipata umepata. Ndio falsafa ya huyu kocha ya mashambulizi. Ni falsafa moja nzuri sana. Kama unakumbuka Barcelona 2006 na 7 mpaka na 8, Barcelona walikuwa na falsafa hiyo ya kukushambulia. Wanapiga pasi zinakwenda mbele, wanapiga pasi zinakuja mbele. Wakifika kwenye boksi hawafanyi kitu cha kupoteza. Yaani wanakufinya. Na ndio falsafa ya huyu kocha. Huyu kocha anakuja na falsafa ya kizungu ya huko mbele alikotoa ya Ulaya.
Ulaya.
Anakuja kwa Gaza.
Zinakuja kucheza mpira wa Ulaya.
Yanga hii inacheza mpira wa Ulaya.
Eh?
Hawa wenzetu wanarukaruka ni kama matawi ya kwenye mti.
Na nani hapo?
Simba kwa sababu ndio timu ambayo inataka kuleta upinzani kwa Yanga, na upinzani huo hawawezi kwa sababu Yanga anacheza mpira wa kitabu. Yanga ndio alioanzisha mpira Tanzania. Sawa.
Usoma?
Simba ilibadili majina sio kama manne mpaka ije kuitwa Simba.
Na Sunderland hapo.
Kuna Sanda ndio walikuwa kwanza, kabla Sanda walianza Malikia. Simba ilikuwa ni timu ya Malikia ya wanawake. Nikikuuliza Malikia maana yake nini?
Mwanamke
Ni mwanamke. Ndio jina la Simba ilikuwa ni Malikia. Sijui ni Malikia Elizabeth, sijui Malikia nani huko.
Umeelewa? Wakaja kubadilisha majina manne mpaka kuja kuifikia Simba. Na hili jina la Simba walilipata baada ya serikali kuambia nyinyi timu yenu ni timu ilikuwa inakataa uhuru wa Tanzania. Kwa sababu jina la Malikia lilikuwa ni jina la kuinyima uhuru Tanzania, la wakoloni. Umeelewa? Kusema nyinyi mpate msaada Tanzania, badilisheni jina. Wakatoka kwenye Malikia kuja kwenye jina gani huko, jina baya kweli, mpaka kufikia Sanda. Wameona Sanda ni jina ambalo alifai, kwa sababu Sanda ni jina la maiti, ni kivazi cha maiti. Leo huyu wewe unajiita Sande, na maana nyinyi ni wafu walio hai. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Ni wafu walio hai, wanavaa nguo ya maiti, na ndio maana ile jina Sanda. Sawa? Na imani hata huyo Sunderland hiyo ambaye sijui anaitwa Sanda wani, sijui Sanda nini.
Sunderland FC1.
Sawa? Huyo nguo yake ambayo analala nayo hawezi kulala na hiyo sanda. Na kama anaipenda kweli sanda, wallahi wa billahi wa tallahi, Mungu ni shahidi, alale na hiyo jezi sanda tuone. Alale nayo tu usiku mmoja aone uzito wake.
Mmoja.
Sanda ni jina baya baya baya. Na tunawaambia sasa, tunawaambia kwa sababu wameshaleta uhasama wa Simba na Yanga. Huyo Sanda anafikia hatua ya kusema anamshtaki Ally Kamwe. Sisi wana Yanga hatutokubali. Wallahi hatutokubali.
Kwa nini sasa?
Kwa sababu yeye kama ni mwanasoka, hawezi kufikia hatua ya kuleta eti kukataa upinzani wa utani wa jadi. Ule ni utani. Ni sawasawa kama sisi jezi yetu ya Yanga waliita kijora. Walisema sisi tunavaa vijora vya kina mama, yani wametupeleka mpaka kwenye I say, huu ni mpira ambao unataka sasa kuja kuleta tena matatizo mengine. Sawa. Na kama Ally Kamwe akija kutoa hiyo faini, basi Simba wajiandae kupelekwa na wenyewe mahakamani. Simba wajiandae kwenda mahakamani, na sisi tutasimama kama mashabiki wa Yanga kuitetea klabu yetu, kutetea viongozi wetu, kutetea wanaotuletea maslahi ya timu yetu nzuri. Ally Kamwe ni mtu mmoja mzuri sana katika dunia. Yaani Ally Kamwe ni kijana. Ila hana miaka 30. Ally Kamwe hana miaka 30.
Ahmed Ally kwani ana ngapi?
Baza Ahmed Ally yule anaweza akawa na miaka 45. Kwa sababu Ahmed Ally ameanza kuwa mtangazaji.
Ally Kamwe nasi alianza huko.
Kabla hata Ally Kamwe yuko shule, Ahmed Ally yeye ni mtangazaji, anakula hela ya uajiri. Uongo? Sawa, ila angalia mtoto wa juzi anakuja, anailetea mafanikio makubwa Yanga. Anaongea kitu hata viongozi wa Ulaya wanasikia. Wanaona ni pointi. Huyu mtoto ana miaka mingapi? Ingewezekana kama Ally Kamwe apelekwe kuishi Ulaya, angeenda kuishi Ulaya. Wallahi yule ni sio yule hataki kuishi Tanzania kwa sababu ana akili sana. Baza ana akili ya kuipandisha klabu mbele. Ally Kamwe, Engineer, GSM na viongozi wanayomzunguka ni watu wenye akili timamu.
Nikimaliza katika mchezo hapo jana, kiwango mwalimu ambacho alifanya mabadiliko ya kumtoa Stefano Aziz Ki na muingiza Clatous Chota Chama. Mnadhani yule Aziz Ki mliokuwa mkimtarajia ndiye huyu ambaye mmemuona jana na kiwango chake ndo kile kile?
Mimi naweza nikasema kwamba hakuna mchezaji Tanzania aliyopata mafanikio misimu miwili mfululizo. Hakuna hata mmoja. Akipata mafanikio ya msimu mmoja, basi msimu unaofuata atadrop. Sawa. Na Aziz Ki sio kiwango kile ambacho alichoanza, kashuka. Mimi sitaki kuwa mnafiki, kashuka. Sawa, ila kwa mpira aliocheza jana kweli alionyesha kama ana hasira ya kufunga, ila kupata bahati ya kufunga. Anayekupa bahati ni Mwenyezi Mungu. Sawa, angalia mpira alioupiga ukagonga kwenye nguzo chini hadi vumbi sawa, mpira ukarudi tena uwanjani. Umeona mabadiliko aliyofanya kocha ya kumtoa Azizi kumuingiza Chama ni mabadiliko mazuri, yamekuja akatuletea manufaa mazuri. Sawa, kwa sababu alimtoa mtu kaingiza mtu. Unajua kuna watu na binadamu.
Sawa. Kuna watu na binadamu. Sawa. Alimtoa mtu kamuingiza mtu. Ambaye huyo mtu aliyokuja kuingia sasa ndio yani dokta wa kuwatibu. Na sasa kila mechi tutakayokutana nayo nje ndani tunashinda. Kwa sababu sasa hivi wanatambia na pointi moja, bado mimi na michezo sijui kama miwili sijui kama mmoja. Sawa. Na hizo pointi tatu nazichukua kwao. Pointi tatu muhimu za kuchukua ubingwa na wafunga. Wallahi na wafunga.
Kwani wewe umfunge Simba?
Mimi Yanga namfunga tena mara tano. Sinishamfunga mara nne. Hii nikija kumfunga ya tano.
Mbona mnawadharau Simba?
Simba hawana timu.
Na wao ndio wanasema wanakwenda kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho.
Baada wakichukua ubingwa wa shirikisho, wakichukua ubingwa wa shirikisho, mimi nahama Tanzania.
Yaani unasema?
Nahama Tanzania.
Simba ikifanya nini?
Akichukua ubingwa wa shirikisho mimi nahama Tanzania. Yanga alifanya kazi kubwa kucheza fainali pale. Amemliza Mwarabu kwake.
Kwani Simba hawezi kufanya?
Hawezi, hana ujanja huo. Ana mpira gani? Yule wa. Aishafanya nini?
Si watu ndio wanafanya magoli hayo.
Wa alifanya nini? Kafanya nini?
Ana goli ngapi unajua mpaka hivi sasa?
Sijui, nistaki kumfuatilia.
Ana goli 2.
Wa ana mechi ngapi?
Prince Dube ana mechi ngapi?
Baka ana goli.